Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni kualikae mimi ni Rashid Salim Mohamed. Karibu kwenye kipindi cha Sema Nasi, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatano ifikapo saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na naam, Sema Nasi inakupa fursa ya kukutana na watu mashuhuri hapa nchini na nje ya mipaka ya Tanzania. Huwa unapata kukutana na watu mbalimbali na kujifunza kwao vitu mbalimbali. Leo niko naye Sheikh Said Nasir. Karibu sana.
Asante. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa kwa salama na amani, tukawa na furaha, kwa sababu ni furaha kubwa kuja hapa katika TV yetu.
Alhamdulillah.
Hii ni TV yetu, sio ya Al-Fatah pekee yake, yetu pamoja, kwa sababu kazi zote tunafanya pamoja, na tunamwambia Sheikh Rashid kila siku tuna shughuli hii, tuna shughuli hii.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, hajakasir kitu na hajatufanyia kazi yote kwa ajili ya hela, anatufanyia kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kusaidia jamii, na ndio maana sisi tuko tunampa support sana, tuko naye, hatuwezi kumwacha.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na nafikiri miaka mingi natumia Al-Fatah ndio TV yangu kwa mambo yangu yote, kwa sababu ni ndugu zangu, kila kitu, kwa kila kitu tuko pamoja, yeye na vijana wake.
Alhamdulillah. Asante. Mtazamaji angependa kujua jina la Bopar nini asili yake?
Jina la Bopar, nilikuwa nasoma skuli. Unajua mimi toka nasoma skuli nafanya biashara, yaani natoka kwenye familia maskini sana sana.
Naam. Naam.
Sasa nilikuwa nasoma skuli, namwambia mwalimu wangu, bwana, hali ya maisha ngumu, niruhusu kidogo nikanunue japo samaki nikauze nipate hela tuishi.
Naam. Naam.
Sasa mama yangu anafanya mandazi, akishafanya mandazi ananipa nauza. Nikishauza yale mandazi nanunua samaki. Kwa hivyo napata faida sehemu mbili, napata faida kwenye mandazi, napata faida kwenye samaki.
Naam.
Na alhamdulillah, kwa skuli nakwenda na huku biashara nafanya, na siku za weekend nafanya biashara zaidi ya kuuza mandazi, na weka sanduku ya kichwa mpaka nywele zinatoka kwa ajili ya kubeba sanduku. Lakini umaskini utafuta maisha. Hakuna mtu aloanza maisha akapata tu moja kwa moja. Na mtu anayetaka kujua maisha basi aanze chini. Akianza chini atajua nini ukubwa maisha na atajua nini umaskini, hapo atapata kujua. Lakini kitu cha kuja ukapewa au ukarithi, hutojua uchungu wake. Hilo nalikataa kabisa. Kwa hivyo yule mwalimu akaniambia, wewe naona utakuwa hutokuwa bepar. Bepar maana yake lugha yetu sisi Kiswahili ni tajiri.
Naam.
Naona wewe utapindukia. Utakuwa bopar. Nikamwambia Allahumma amina. Basi ikenda bopar bopar bopar. Nikamaliza kusoma, nikawa nafanya kazi sasa hoteli, mshahara wangu shilingi 100 kwa mwezi. Na nitawaonesha, bahati nzuri nilipiga picha, niko napika supu, mshahara wangu wa shilingi 100. Nikafanya kazi pale kwa miaka.
Naam.
Nikatoka tena baadaye pale nikafanya kazi mjini kwa mzee wangu mmoja, yeye kama kanilea, anaitwa Saleh Zahor.
Naam.
Akaniajiri dukani, nikawa nafanya kazi dukani, nalipwa mshahara shilingi 300. Lakini kabla ya hapo hoteli, nikawa duka jingine pale kwa Mwalimu Bebela, nikifanya kazi pia nikilipwa shilingi 100 kwa mwezi. Mwezi mzima nalipwa shilingi 100. Lakini alhamdulillah inatosha na maisha yanakwenda, na unyonge utafanya nini? Ndio nikaanza kufanya kazi kwa Saleh Zahor. Nikawa nalipwa mshahara shilingi 300, nikawa niko dukani, yupo hai mpaka leo. Nafikiri uko Bububu Kijichi sasa hivi, alikuwa mkoani pale.
Naam.
Ikawa nafanya kazi, baadaye akanunua gari PBA 48.
Naam.
Hii gari ilikuwa ya marehemu Kiumi mkoani, namba yake ilikuwa FP4.
Naam.
Kwa hivyo kwa mimi sasa niko kwenye gari utingo. Kama maisha yanakwenda shilingi 300. Baadaye nikaanza kwenda Tanga. Nikaanza kwenda Tanga.
Na azimwa, manake nasaidiwa, nakopeshwa, sina pesa, labda mtaji wangu 10,000 20,000, napakia jahazi moja 120,000 mpaka Pemba, nimetoa 30,000 60,000, narudi baadaye nalipa. Gunia ya kitunguu wakati huo shilingi 300, katuni ya majani ya chai shilingi 120. Lakini kitu kikubwa kilichonisaidia uaminifu. Basi nakwenda nachukua mali narudisha. Mimi Tanga naijua yote, kuanzia barabara ya kwanza mpaka 21. Sijui Makorora, Usagara, Raskazoni, huna pa kunambia. Na ndio nilipoanza kufanyia kazi, na mpaka sasa haiwezi kufika mwaka sijaenda Tanga. Japo nikaenda nikatembea asubuhi, jioni nirudi, alhamdulillah. Na wale wahisani wangu bado wengine wapo, wengine washafariki. Alikuwepo mmoja sahibi yangu pale akiitwa Tanga Sanders, alikuwa Uingereza, karudi sasa hivi yuko Tanga pia. Karibuni nimeenda kumuona kumsalimia. Kwa kweli alhamdulillah maisha yanaenda, lakini kitu kikubwa katika biashara uaminifu. Shekhe, uaminifu ni kuliko utajiri. Unaweza ukawa tajiri milionia, lakini kama hakuna uaminifu si tajiri. Na iwe tajiri wa roho, ile moyo wako uwe umeridhika. Kwa sababu Arabu wanasema, kama sikosema, wanasema alqinaa kanzi la yakna, kukinai ni kasiki lisilokwisha. Sasa ukishakinai moyo wako na kitu cha mtu kukithamini na hutaki kudhulumu mtu, basi utakuta kila kitu Sheikh kinakwenda.
Tungependa kujua sasa, wakati unafanya biashara uliendelea na masomo au ulikata kabisa?
Wallahi niliendelea na masomo nikamaliza darasa la 11.
Naam.
Sikuweza kuendelea tena kutokana na hali ya maisha, na mzee wangu akafariki, ikawa maisha kidogo ni magumu. Tukaenda hivyo hivyo. Alhamdulillah, Mungu akatusaidia. Alikuwa ananiambia mzee wangu kila siku, na yupo mpaka leo yuko hai alhamdulillah. Mamangu yuko Magogoni kwa sister. Akaniambia, mwanangu, nakupa wasia, usifanye jambo likawa kubwa, usifanye likawa dogo, fanya wastani, na usigombane na watu, na usimdharau mtu. Ukimwona mtu ana shida, ana chochote, msikilize, huo unyonge wako ulionao, basi wasikilize watu. Na alhamdulillah. Kwa hiyo ni malezi, katupa malezi mazuri alhamdulillah, na mpaka leo ndio tukawa tuko hivi alhamdulillah. Yani nashukuru Mungu na Mwenyezi Mungu ampe siha na afya mama yangu na amsamehe marehemu babangu.
Allahumma amin.
Alhamdulillah, maisha yanakwenda alhamdulillah.
Na Sheikh, katika kutafuta riziki mpaka hapo alipofikia, nini hasa ambacho misingi yako ambayo ulikuwa umejiwekea?
Mimi unajua misingi yangu tokea zamani, tokea mdogo napenda kusaidia watu. Tokea niko Pemba na kwenda Tanga nikirudi, basi nilikuwa napeleka vyeti ya baba mzee, nasaidia vyeti, nafanyisha vyeti Shangani kwa mzee mmoja, mzee Sheikh anaitwa Mzee Yusuf.
Naam.
Nafikiri ni sehemu ya majeshi, anafanya vyeti print press, napeleka Pemba hospitali. Mtu hana uwezo, ukiona mtu mwingine hana uwezo hata kununua cheti, mimi napeleka vyeti, tunasaidia. Sasa mwaka 90 nikaenda Maskati kutembea, nikaja Dubai na dola 200. Nikaanza kununua skefu hizi mitandio, nikaanza kuleta ndo kidogo kidogo, nikaanza kwenda nikirudi, kwenda nikirudi, na mwaka 92 nikahamia ZANZIBAR. Na nilipofika nikasema, hivyo nitaweza kufanya kazi ZANZIBAR? Kwa sababu hapa kuna mapapa, mimi dagaa.
Naam.
Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu haachi mja wake.
Naam. Naam.
Nikaanza nikaenda Dubai narudi, Muscat Dubai narudi. Kuanzia tena mwaka 2000 ndo nikaanza kuja juu kuja juu. Alhamdulillah mpaka leo hapa tulipo.
Na changamoto gani ambayo ulipitia katika kutafuta ambayo ukiikumbuka unasema kweli nilipambana?
Changamoto kwa sababu katika maisha lazima usome, na lazima ujue ugumu wa maisha, na lazima usikilize wazee.
Naam. Naam.
Nilikuwa mimi baada ya kurudi skuli basi naenda zangu baharini. Na siku nyingine nilikuwa naenda kuvua na watu wa Kojani. Ndio maana tukaenda Kojani, unajua wanajua Kojani kuna marehemu sio Hamadi Kimbunga, Mbaruku Kimbunga, Hamadi Mrefu, yeye hajafa, alikuwa wingi wingi, tukienda sote mnaona na Vonita na kwenda hata majumbani mwao.
Naam.
Nilikuwa naenda kuvua. Na nikirudi nakula na wao, tunapika tunakula pamoja. Kwa hiyo tunakaa, maisha yanakwenda.
Naam.
Kwa hiyo alhamdulillah mpaka leo. Kwa hivyo ikawa ile maisha yanakwenda, kazi inaendelea, uaminifu, basi maisha yanakwenda hivyo hivyo mpaka tumefika hapa sasa.
Na mara nyingi Tumekuwa tukikuona katika mikusanyiko mbalimbali na sehemu ambazo huwa tunategemea kuwaona watu wakubwa na watu wenye uwezo, huwa hatukuoni. Badala yake tunakuona sehemu zile za watu wa kawaida.
Ni malezi. Mzee wangu, mamangu tokea niko Pemba, alikuwa akifika mwezi wa Ramadhani anafanya kaimati, ananipa mimi na kahawa anapeleka msikitini. Kwa hiyo akaanza kunifundisha mapema, nikaanza kupeleka vitu msikitini. Kwa hivyo ikaa hachi hata mpaka leo yeye yupo Zanzibar, lakini ikifika Ramadhani ananiambia na watu wangu shoga zangu, ananipa listi, na wewe shahidi unaiona.
Naam, naam.
Watu wangu shoga zangu muhimu, Allah Allah, na wanakuja, wewe shahidi, Sheikh Uthman shahidi, tunawapa vitu vao.
Naam. Naam.
Na msikiti wake tulikuwa tunapeleka tena na nituma mimi mpaka leo ni msikiti wa Uweleni.
Naam.
Toka ulikuwa uko hospitali pale ukavunjwa, tukajenga pale, ndio msikiti ule pale mpaka kesho ninavyokuambia, ikifika Ramadhani tunapeleka.
Naam.
Na ndio kanikuta mimi mara nyingi kila mwezi miezi miwili naenda Pemba, hata kama mamangu hayupo, lakini naenda kwa sababu kuna rafiki zangu, jamaa zangu, shoga zake, na lazima niwapitie, na lazima niandike majina, na lazima nitie right, huyu hukumpata kwa sababu gani, nieleze. Na nipige simu nimwambie fulani kashakuja, fulani kashakuja, fulani hajaja, je, nimwachie nani?
Naam.
Nikirudi sikufanya hivyo, najua mwenyewe na adabu nayoipata.
Naam. Katika mazungumzo umetuambia katika kuhangaika kutafuta maisha ulikuwa kondakta, na kawaida hasa maisha ya Pemba utapitia kondakta mwaka mmoja miezi 6 unakamata skani.
Ndiko kondakta.
Sijui kwa kweli ilikuwaje hili?
Mimi nilikuwa kondakta karibu miaka 3, na baadaye nikakamata usukani.
Naam.
Nilikuwa na gari yangu ya mkoani ilikuwa PBA 48 ya Saleh Zahor.
Naam. Naam.
Halafu ilikuwa gari pale siku moja nikiazimwa PBA 17 ya Almasudi. Marehemu Mohamed Dhiabu ilikuwa PBA 694. Ni gari nyingi, yani nimezihifadhi gari nyingi sana kwa sababu bado namshukuru Mungu, sio uwezo wangu wala ujanja wangu, mwenyewe Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Mimi alhamdulillah nimehifadhi manamba magari, nimehifadhi Qur'ani, nimehifadhi hisabu, mambo mingi, namba za simu hata 200 ukiniambia. Mimi leo nikikupa mfano mmoja, nikikuwekea kikombe chako cha kahawa hichi shilingi 14, nikikwambia vikombe 43 nipe hesabu utaniambia sijui.
Naam. Naam, bila shaka.
Lakini mimi nitakwambia 722 tu basi.
Asante, asante.
Kwa hiyo ni kitu kiko kila kitu Mwenyezi Mungu kaeka.
Naam. Naam.
Kaeka mashehe, kaeka matajiri. Sisi matajiri wafanya biashara.
Naam.
Lakini unachokipata utumie kwa ajili ya mashehe, utumie kwa ajili ya dini, utumie kwa ajili ya jamii.
Naam.
Bila hivyo hawezi kenda.
Na tungependa kujua sasa, Sheikh Said Nasir Bopar alikuwa ni kijana hasa wa aina gani kwenye ujana wake?
Wallahi nilikuwa kijana kwanza ninayependa watu na marafiki, na kila mtu kwangu rafiki yangu.
Naam.
Na mpaka leo nikienda Pemba na unaniona Sheikh Rashid, nakwambia tupite hapa kwa mzee wangu rafiki yangu, hapa si kwa Bi Fatuma, hapa kwa Baba Muhamedi, hapa si kwa nani, lazima, kwa sababu niko karibu na watu. Na hata kuja vijana pale mtaani kwetu Weleni niko karibu nao. Na wewe unakuwa shahidi, wanakuja usiku pale, tunakaa tunapiga story pamoja.
Naam.
Unajua kitu kizuri Sheikh Rashid sio pesa.
Naam.
Umezungumza jambo kubwa, au Sheikh Osmani kazungumza jambo kubwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam 55,000 kazungumzia akhlaq.
Salam. Naam.
Kwa nini asizungumze 5,000? Akasema 55 kwa mwingine. Kwa sababu akhlaki kitu muhimu.
Naam.
Hakuna kitu muhimu kama akhlaq.
Naam.
Leo mimi wanakuja watu wananifuata, naambia wewe usiandae, haielekei. Naambia haielekei kwa kitu gani?
Naam.
Mimi ndio naelekea kwamba pesa sio kitu, ihsan ndio kitu. Leo ukisimamia shughuli ya mtu harusini ukagawa dhifa, yule mwenye shughuli hatakusahau maisha yake, kwa sababu umemfanyia wema.
Naam.
Na unayemfanyia ubaya itakuwa anakuapiza kila siku. Sasa leo watu wengi tunakosea, tunapo pesa unajikuza, mie fulani bwana, unajua mimi nazungumza na nani? Nani? Pesa inakuja inaondoka.
Naam.
Lakini ihsan au elimu, umepata elimu kwa Sheikh Osman imeondoka.
Naam. Hapana.
Mimi nasoma mingi kwa Sheikh Osman.
Mashallah.
Mimi kwa marehemu Sheikh Habibu kila Ijumaa asubuhi alikuwa anakuja nyumbani kwangu mimi. Baada ya mimi kumfuata naambia la, sitaki. Mimi nitakufuata wewe. Tunakaa, anasoma dua, tunazungumza, tunakunywa chai, anaondoka. Basi mapenzi. Na ukiangalia mimi rafiki zangu wingi, mashehe wingi, Nasubutu kusema 90% ya Zanzibar mashekhe ni rafiki zangu wote. Na kweli unakuja unawaona. Na hata tukienda Ramadhani Pemba unawakuta wengi ni mashekhe.
Na umefaidika kiasi gani sasa kwa watu wako wa karibu na vipenzi vyako ni warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Wallahi nafaidika mambo mengi.
Naam.
Kukaa na watu vizuri ni kitu muhimu Sheikh.
Naam.
Asikudanganye mtu. Kitu kikubwa sana. Kuishi na watu vizuri na ukawapa maneno mazuri basi. Mimi leo nikiingia sokoni kila mmoja rafiki yangu. Napokwenda kutaka kitu mwingine ananiambia, ah, wewe huna pesa kununua, kwa sababu watani wangu.
Naam.
Tushazoeana. Na nikiwa sipo nawaambia jamani, mimi nasafiri mwezi mmoja nitakuwa sipo.
Naam.
Kwa hiyo msinitafute. Ninapokwenda jamani, mimi nitakuwa mwezi mmoja miwili sipo, washajua.
Naam.
Si hivyo wananitafuta kwa simu. Bosi uko wapi? Tunataka uje tu, uje uchukue belungi au uje uchukue embe, uje uchukue ende zako. Chukua pesa, sema la la la. Kwa sababu gani? Maisha tunayoishi, pesa si kitu cha Rashid kabisa, wala asikudanganye mtu.
Naam.
Na ukitoka kwenye umaskini utajua nini umaskini, lakini utoke kwenye umaskini. Sasa mimi nimetoka kwenye umaskini kabisa, sikurithi kitu, lakini mamangu malezi alionipa alhamdulillah.
Naam. Inshallah.
Na nyinyi mnaona tunaenda Pemba, mnaona tunaishi pamoja, tunakwenda pamoja.
Naam.
Ikiwa Ramadhani adhana, tunafutari njiani chupa ya maji na tende.
Naam.
Au tunawakuta ndugu zetu Waislamu wameweka muhogo nyumbani, watu wame karibuni, tunakaa tunakula.
Sahihi kabisa.
Au unasema uongo? Basi ni maisha.
Naam.
Lakini sasa binadamu utasikia dunia imeharibika, dunia ikuharibika, nyoyo.
Safari yako ya kielimu ilikatika mapema sana kwa ajili ya kutafuta maisha, lakini wewe ni bingwa wa hesabu, na hata mimi nikija pale ofisini wanakuangalia sana, umefungua benki huku huku huku, make umekaa kwenye meza yako, lakini mambo yako yote huna sekretari, huna msaidizi. Elimu hizi umezisoma ukubwani?
Wallahi sikusoma, ni kipaji kanipa Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Na ndio maana namshukuru Mwenyezi Mungu kila siku. Unajua mwanadamu kitu kikubwa na dawa kubwa ni sadaka.
Naam.
Na kama huna sadaka kutoa labda mali au kitu, hata maneno mazuri sadaka.
Naam.
Sasa watu hatukuelimisha. Au leo utakuta mtu unakwenda Pemba kusaidia jamii, anakuambia mnafanya ria, mnatoa sadaka. Wewe una hakika tumefanya ria? Sisi tunatoa kuwafanyia wengine, washaisha wafanye kazi yetu tunayofanya.
Kushajisha. Naam.
Kuna mtu kanipigia simu juzi, ananiambia bwana, mimi nitakuletea kitu unipelekee pahali fulani. Nikampa sharti, nikamwambia sawa, lakini nitakapokwenda nitasema kitu fulani kanipa mtu fulani.
Naam.
Akaniambia usinitaji jina, sema umepewa. Nikamwambia inshallah, kwa sababu mimi ninayofanya ni Mungu tu kanipa nguvu.
Naam.
Mimi sina nguvu Sheikh kabisa.
Naam. Naam.
Mimi si lolote, si chochote.
Naam.
Mungu ananipa nguvu, nafanya kazi, najua ikifika mwisho wa mwaka kuna haki ya watu.
Na Sheikh Saidi, haikutoshi tu wewe kutoa fedha zako, chakula. Nini hasa kinachokusukuma na wewe uwepo pale, ubebe mapolo, uwahudumikie watu?
Unajua Sheikh Rashid, narudia tena nakwambia kwamba kuwa na jamii leo, mtu mmoja akisema alhamdulillah ni jambo kubwa, ni utajiri mkubwa. Atasema alhamdulillah, atakusema kwa wema, na wa pili kwa wema. Na kwamba nawaambia wengine wafanya biashara kwamba pesa sio kitu kabisa, pesa sio kitu Sheikh Rashid. Mimi siku zote huwa nakaa ikikaribia Ramadhani na kwenda hofu, basi haijafika Ramadhani wiki mbili wiki tatu, utakuta zaka yako ishatimia, sadaka yako mali kwa ghalani, unasubiri upakiwe apelekee wahusika basi, na hufilisiki, asikudanganye mtu. Zaka inasafisha mali, na siku unapata hasara kwenye biashara huwezi kujua Sheikh Rashid, pengine kuna kasoro, Mungu kakupima, na mali ni mtihani. Kwa nini Qur'an bismillahir rahmanir rahim ikasema almalu albanuna zinata alhayata dunya walbaqiyatu salihat?
Walbanun salihat.
Kwa nini Qur'an ikasema hivyo?
Naam.
Mwenyewe vitabu vya Qur'an imesema.
Naam.
Sasa mali ni mtihani, lakini ukijua kuitumia haikupi shida. Sheikh, mimi ukiniweka hapa nitalala, utanikuta na koroma. Na mashahidi mnaniona, siku nyingine nakaa Pemba ukumbini pale, nalala nyewe mko macho.
Naam.
Sasa hakuna kitu kama sadaka, hakuna. Na mamangu ananipa wasia mpaka kesho, Anaambia mwanangu, ukenda pahali upelekee watu zawadi, na wewe ukipewa japo maji kunywa, usikatae. Hata ikiwa kuna kitu cha kukuzuru hakikuzuru,
Hata maji ya mtoni kunywa.
kunywa. Na unaniona, sio kwamba kwa kuambiwa, tunakuwa tuko pamoja.
Naam.
Sasa kama ukumsikiza mzee wako utamsikiza nani? Kwa malezi alionipa, kanipa malezi mazuri, na nyinyi mnakuwa mashahidi, tunakwenda sote.
Alhamdulillah.
Tukienda Pemba tunapitia wagonjwa wa akili, tunapitia walemavu, na mnawaona nyinyi mashahidi wangu, hakuna mmoja alokasirika.
Naam.
Wengine wanatukumbatia, wanatubeba.
Naam.
Sasa ni neema, wala sio pesa.
Naam.
La, ile kwenda ukamfikiria yule mtu, huyu fulani nimpitie nimsalimie, basi hakuna kingine.
Naam.
Mimi nina kumbukumbu zote toka siku tuloanza kwenda Pemba, basi picha ninazo.
Naam.
Na picha mimi toka napika supu, nani atakubali? Kwa hivyo hali mali si kitu, na wallahi nakwambia, suma wallahi, ingalikuwa wafanya biashara wanatoa zaka inavyotakiwa, basi asilimia kubwa tusingekuwa na shida, Waislamu wasingekuwa na shida.
Naam.
Lakini leo mtu hatujakatazwa nyumba mzuri, mke mzuri, gari mzuri, la, hatujakatazwa. Lakini tizama, muna haki ya watu. Kesho ile haki itakuhukumu wewe, itakushtaki.
Ni kweli.
Kwa nini 2.5% hukutoa? Leo wewe uko na milioni 100, unatakiwa utoe milioni 2.5 kwa mwaka. Uko na milioni 400 unatakiwa milioni 10. Anaona mtu milioni 10, la, mimi nitoe milioni 10 napata Vitz hapa au napata East hapa, au mimi nitoe milioni 200 mimi nitapata Prado hapa, nitapata nyumba nzuri, nitakodisha, au lume nikajenge msikiti. Hakubali. Lakini mimi nilifika wakati nikasema nimemaliza msikiti wa Chanya Mjawiri, nikasema sijengi tena. Nikakaa nikajenga chake pale Miembeni, nikasema la basi tena. Tukakaa miaka mitatu minne, nikamwambia Sheikh, nishachoka. Sasa hivi tena tufanye kazi yetu hii ya sadaka na zaka kila ikifika Ramadhani.
Naam.
Alhamdulillah.
Naam.
Sijui ilikuwa kuwaje, mara nimemburuta namwambia tuende chake chachani.
Naam.
Na wewe tukaenda pamoja.
Sahihi.
Leo msikiti ushafika juu, tunaenda.
Mashallah.
Haujesha, lakini alhamdulillah. Kwa hivyo ukifanya kheri, Mungu atakulipa kheri.
Naam.
Na unaweza kufanya shari, Mungu atakuachia kwanza, lakini atakupiga bakora leo utashangaa. Leo utasikia watu wanasema biashara hakuna, hakuna. Iko. Fanya biashara Mwenyezi Mungu. Mimi nasema iko.
Naam.
Na kama mtu ana challenge, aje ni challenge. Au atakaandika comment yake, aandike, nitamjibu mimi.
Naam.
Biashara iko. Hatufanyi biashara na Mwenyezi Mungu. Leo mimi sina uhakika kwamba nitafika kesho au nitatoka mlangoni.
Sahihi.
Temo yangu sijui.
Naam.
Sasa nilicho nacho, je, nitakimaliza kukitumia? Kwa nini siwape watu haki yao?
Na shughuli hizi za kuhudumikia jamii zinakupa amani kiasi gani kwenye maisha yako?
Sheikh Rashid, mimi nitakwambia, nikienda shughulini ukiniweka kitako kidogo, hata akili yangu unaivuruga kabisa, unaivuruga.
Naam. Naam.
Kwa sababu mimi nina grupu langu la Eddie Calypso, ndio kiongozi wangu, na Dr.
Naam.
Omar anaitwa, ndio kiongozi wangu.
Naam.
Mimi kwa mfanyabiashara mkubwa swala mbali, nikifika pale mimi ni mfanyakazi, na tuna sare zetu, tunakuwa na vilemba vyetu, tunakuwa na kila kitu chetu, na tunasimamia free. Wewe unaleta vitu vyako, sisi tunakufanyia free. Hatutaki chochote, nataka kwa Allah, nataka radhi za Mwenyezi Mungu.
Mashallah.
Lakini ukiniweka kitako, shekhe, unanionea, siwezi.
Na umechukua muda gani manake kuweza kuandaa nafsi yako kuweza kuyabeba hayo? Manake sio jambo la rahisi.
Unajua haya kama ninavyokuambia, marehemu baba yangu ndo alianza kunifundisha kuchuma maembe sakua, nikiuza, nikipakia, nikipeleka mkoani.
Naam.
Kwa hivyo wameanza kunilea wao kwenye umasikini na kunituma tokea mdogo. Kwa hivyo imekuja ile ile. Na hata ukitizama wewe siku nyingine kama Ramadhani, kijana wangu akija, mtoto wangu ile Salum wa mwanzo, sisi tunakuwa tuko naye kama skuli hazikufungwa, hakubali.
Naam. Naam.
Na ananiambia siku nyingine, baba, mimi pesa zangu hizi naomba tafuta mayatima, tafuta kawape 5,000 5,000, 10 10.
Mayatima.
Pesa zake sio zangu, zake. Zile anazopata au anazomgea yeye, anaambia kawape watoto mayatima. Baadaye ananiuliza, naambia tayari kazi yako nishafanya. Kwa sababu tayari. Sasa ingekuwa baba mlevi na mtoto atakuwa nani?
Mlevi.
Ikiwa muuza urembo, atakuwa na muuza urembo. Kwa hiyo kila mmoja vile, sasa ukiweka watoto ukiwafundisha moja kwa moja. Mimi mtoto wangu wa miaka 6 kama nikitoka Muscat nikienda Dubai, tunaenda mimi naye peke yetu. Na namchukua madukani na anakasirika. Ananiambia la, nichukue. Naambia time nyingine mimi ananiambia la, nichukue. Ananiambia mwenyewe nitaka nione mtoto wa miaka 6. Kwa sababu gani? Tayari mazingira yashamjenga. Ndio tukaambia watoto tuwape elimu. Elimu zote tuwape, dini na dunia zote. Ukimpa mdogo basi, ukimwachia hayo.
Na nje ya kazi na ibada, kitu gani ambacho ukikifanya unahisi una enjoy au ukisikiliza unapata raha na utulivu?
Wallahi mimi Sheikh Rashid wanijua, inaposoma Qur'ani unaniona ninakuwa vipi?
Naam.
Yaani ni mshabiki mkubwa wa Qur'an.
Naam.
Na kwa taarifa yako, safari hii kwa sasa sote nafikiri tunakuwa wewe, mimi, Sheikh Othman, Sheikh Rajai, Sheikh Heidi na Sheikh Alkibabu.
Naam. Naam.
Lakini mara hii nimefanya surprise, nimemwomba na Sheikh Kishki, tutakuwa naye japo siku mbili, na nimemchukua Sheikh Mamdu kutoka Masri tarehe 29 ataingia, na pengine wewe na Sheikh Osman ndio mtakwenda mpokea tukijali.
Mashallah, mashallah. Inshallah, inshallah.
Tutakuwa naye kwa wiki 3 kuanzia 29 mpaka 23 tukijaliwa yupo hapa, na atakuwa mgeni wetu sote, si mgeni wangu peke yangu, sote wa Qur'ani wa kimataifa.
Mashallah. Mashallah. Msomaji wa Qur'ani wa kimataifa. Naam.
Na mtakuwa nyinyi mnampangia ratiba, leo namtaka hapa, leo wenu wenyewe.
Mashallah.
Na vipi nimemjua? Ndio nikakwambia ihsani kitu kikubwa.
Naam.
Na Uislamu, Sheikh Rashid, hakuna kitu neema kama Uislamu. Asikudanganye mtu.
Sahih.
Kitu kubwa sana Uislamu. Kikubwa sana.
Naam.
Nimemkuta Karachi, natoka Karachi kwenda Karachi mwezi wa 10 au 11. Nikamkuta maskini kakaa foleni. Kasema huyu ahli al-Qur'ani kakaa foleni.
Naam.
Mimi nasafiri business, nimpite huyu, haiwezekani.
Mashallah.
Nikamwambia Sheikh, mimi sikujui lakini njoo. Kumbe tiketi yake ina matatizo, atakiwa alipia fanye kama ni njoo. Nikamchukua, mimi ni member katika Omania na gold card. Nikamwambia sasa unaweza kucheki watu wengine, nitizame nini shida. Nikamwambia shida yake tiketi hivi, hata kama saa 22 Muscat, nikamwambia nataka ndege mapema. Kuna cha kulipia? Nikamwambia nitalipa.
Mashallah.
Aondoke. Tukajuana. Tukazungumza, akaniambia unamjua Rajai? Nikamwambia Rajai si hapa. Akampigia, unamjua Shahidi? Nikamwambia si hapa. Ndio moja kwa moja. Basi tukawa marafiki tunaongea. Nikamwambia nitakuomba, asema hata kesho. Hata kesho nitakuja.
Naam.
Basi sababu ndio starehe yangu, mimi starehe yangu Qur'an, starehe yangu biashara, familia yangu, kwenda sokoni.
Alhamdulillah. Naam.
Basi hii ndio starehe yangu, kufanya mazoezi, kuogelea.
Naam. Na umekuwa mtu ambaye si mtu wa mipaka. Mimi mara nyingi nimesha kukuta sokoni, manake hujajiwekea mipaka na wafanyabiashara, anayekutania, anayekuchekesha, anayefanya nini. Unapokuwa hupati maskhara haya na matani haya ukiwa uko nje ya nchi, unajisikiaje?
Najisikia kidogo dhiki, lakini nawapigia simu na mwingine nawapigia video call.
Aliyopo sokoni pale. Naam.
Nampigia video call. Na wengine si wengine wanaambia nani anakuja Muscat au uko Dubai, tumpe mzigo. Wanampa fruit analetea. Basi ndio Uislamu unavyosema.
Naam.
Uislamu ni kusaidiana, na sio lazima mwe ndugu baba mmoja, la, ni Uislamu. Sheikh Osman katoka Mombasa kuja Zanzibar, leo kawa Mzanzibari kabisa kuliko mie, kuliko yeye, hatamani kuondoka.
Naam. Na amesema atamani kuondoka. Naam.
Kwa hivyo ni Uislamu ni makubwa bwana, lakini akhlaq kitu kikubwa, na moyo wako ukishakinai na imani kwisha.
Naam. Shughuli zile hasa ambazo jamii inazitegemea kila Ramadhani na kila baada ya muda kupata misaada, hasa wale watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Ramadhani hii ambayo imesalia siku chache, umejipangaje?
Sheikh Ramadhani, kama nilivyokuambia, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu na dua zenu kila kitu kwa tayari.
Mashallah.
Tuanze kusafirisha mizigo tupeleke.
Isipokuwa sisi hatusemi kiasi gani wala gharama yake, wanijua tabia yangu, sisemi.
Nafahamu. Naam.
Utawaacha hawa wanaosema ria, wacha waseme.
Naam.
Mungu anajua nia zetu.
Naam.
Hasa wengine wanasema vile kwa sababu hasadi, anaona fulani kafanya, wapi kapata, Mungu mwenyewe.
Naam. Naam.
Sasa mlaumu Mwenyezi Mungu alompa, ni hasadi tu, hakuna chochote shekhe, asikudanganye, hakuna chochote.
Naam.
Na tizama kazi ya Mwenyezi Mungu, unaweza ukafika ukafikiria mzigo fulani hujafika, Ramadhani mimi nitapeleka nini? Ukakaa siku 4 5 ukaamba container ishafika.
Mashallah.
Vipi imefika? Sijui. Ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Ukifanya kheri Mungu atakulipa kheri.
Naam.
Ataanza kukulipa hapa, ana huko mbele ya safari. Hii ni sikusema mimi, vitabu vya Qur'ani vimesema.
Naam.
Lakini sasa binadamu sisi tuko katika mabaya tu. Wakati Bismillahirrahmanirrahim Surat Mutaffifin imesema wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun.
Mtanafasuni.
Lakini watu hawashindani kwa mema, mabaya. Fulani kafanya hivi atamcheka, fulani ana dhiki atamcheka. La, tushindane kwa mema. Wallahi Sherashi, nakwambia tena, rudia tena sentensi kwamba ingalikuwa tunatoa zaka na tunatoa sadaka, basi tusingekuwa na dhiki. Lakini leo utasikia mali imeharibika, kapata hasara, kapata nini, kwa sababu hutaki kutoa. Hutaki kutoa. Mimi toka mdogo natoa na mpaka leo natoa. Kila mwaka tunapoenda tunazidi.
Ni kweli.
Na mimi ikifika Ramadhani, unajua ukiwa na, kama nilivyosema, ukiwa na muuza urembo utakuwa muuza urembo. Lakini karibia Ramadhani hata watoto wangu wananifukuza. Wanaambia la, sisi utakwenda utarudi, tukijali utatuona. Lakini wafikirie wale maskini wanakusubiri na Ramadhani na una haki yao.
Mashallah.
Nini utafanya?
Utatoka tu.
Utatoka.
Naam. Na ungependa kumwambia nini hasa mtafutaji, mjasiriamali mdogo ambaye naye anapambania kuona siku ya siku amefika katika malengo yake? Nini unachomshauri?
Wallahi kitu kikubwa katika mjasiriamali mdogo, kitu uaminifu na kuwa na subra.
Naam.
Ukiwa na subra basi. Sheikh, mimi nimeanza kwa shilingi 100
Naam.
na time nyingine nakaa usiku nasali, nanyanyua mikono namshukuru Mwenyezi Mungu. Naambia Mwenyezi Mungu, sina cha kukulipa mimi, lakini mimi nifanye kheri. Na ndio maana utanikuta siku zote napenda kufanya kheri tu.
Naam.
Na napenda kuwa low, sipendi kuwa high. Kwa sababu wazee ndio alivyonilea, alivyoniambia usiwe juu usiwe chini, uwe medium.
Naam.
Kwa hivyo nikikumbuka, mamangu kaniambia hivi, basi nifanye hivi. Ina maana simsikizi mamangu? Haiwezekani mtu amsikize mamangu. Kwa hivyo ndio hivi. Lakini wajasiriamali lazima wawe na subra, na kitu kikubwa uaminifu. Sheikh, mimi naweza kumpa mtu oda, pakia kontena 10 na kutumia kesho pesa. Anaambia mimi sitaki pesa. Pesa utanitumia siku unayotaka. Siku unaotaka wewe, mimi nipe oda.
Nota.
Sasa uaminifu ni utajiri. Anaweza kuwa mtu multimillionaire lakini haaminiwi. Lakini unaweza kuwa mtu mnyonge unaaminiwa Sheikh. Kwa nini mimi nikawachukua nyie kwenye kazi yangu siku zote? Kwa sababu mwenyewe mmewaamini. Mmewaamini 100 kwa 100, sina wasiwasi, na ndio ukakuta grupu langu ndio lile kwa lile.
Wako watu ambao wanaosema labda Sheikh Bopare anayafanya haya siku ya siku, unataka kuingia kwenye siasa na wewe kiongozi. Una nia hiyo?
Sina nia na namchallenge mtu yoyote. Sina nia kabisa, wala sijafikiria kabisa, sina wala sijafikiria. Nataka wewe wa mwanzo uje unusute. Unaambia Sheikh ulisema na hii rekodi yake. Sijafikiria wala sitofikiria.
No.
Mimi niko kwa jamii. Sheikh, mimi ikifika karibu ya Ramadhani na kwa sipati usingizi, nafikiria maskini tu. Kwa sababu gani? Natoka kwenye maskini, sikurithi la kabisa.
Ungependa kuambia nini watu ambao wamejaliwa neema ili waweze kuiga mifano kama ya kwenu katika kutoa mali na kuweza kurejesha fadhila hizi kwa jamii ambazo wanaishi ndani yake?
Mimi ninachoambia, ninachoomba, siwapi amri, na waomba wajaribu wafanye, tuende na grupu langu, waje wenyewe.
Naam.
Mimi wasinipe, mimi sitawapokelea, nasema ukweli.
Kwa sababu baadaye Sheikh Rashid, sitaki lawama. Sitaki lawama. Tutawasaidia, tutawasafirishia waje wasimame na sisi. Sisi nyumba zetu 500, twende Kiuyu Mnunguni, twende Kojani, tusimame nao pamoja.
Sheikh Saidi, kutoa sio kutoa mali tu. Maana yake mashallah wewe ni mtu wa kheri. Maana sehemu ya kutoa mali unatoa mali, sehemu ya kutulea vijana unatulea. Na mimi nakumbuka natamani niseme kwa sababu Wewe kwangu ni mzazi, na mara kwa mara nathubutu kusema nilikuwa hata sijakuwa na nia kuingia katika ndoa, lakini kila tukionana unaniambia lini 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 lini.
Sema, sema, sema.
Alhamdulillah. Kwa hiyo una wajukuu 6 sasa hivi.
Kwa sababu gani? Nimekutakia kheri.
Naam.
Na Muislamu anamtakia mwenzake sote Muislamu kheri. Leo ukisikia mwenzako kafilisika, muombe Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie.
Naam.
Sio mwenzako kafilisika unamwombea Mungu azidi, ala, sio.
Sheikh Saidi, tukushukuru sana kwa kweli, tumejifunza mengi sana, na hasa sisi ambao tunaamini tu maisha ni rahisi, lakini Sheikh Saidi umepambana sana, na kile ulichokipata basi tunanufaika sote ambao tunakuzunguka, jamii ambayo imekuzunguka, tunaona misaada inaenda sehemu mbalimbali kwa mtu mmoja mmoja. Alhamdulillah, Mungu akulipe kheri.
Inshallah. Na mimi nitasema nawashukuru sana kwa kunialika hapa.
Naam.
Na mimi nitakuwa ndio mlezi sasa.
Tunashukuru.
Mimi na Sheikh Osmani tutakuwa walezi.
Asante.
Kwa hivyo hili halina pingamizi.
Tunashukuru kwa ujio wako na Allah akulipe kheri.
Asante sana.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, ni Sheikh Saidi Bopar, mmoja kati ya wafanyabiashara mashuhuri hapa Zanzibar, na kama ulivyoona juhudi zake na misaada ambayo mbalimbali amekuwa akitoa, lakini sio kutoa misaada tu, anashiriki yeye kubeba mapolo, kuweza kudumikia jamii kama ulivyoona. Kwa kweli huu ni mfano wa kuigwa pia kwa wengine, na hasa wale ambao wamejaliwa uwezo kama alionao, na sisi ambao pia hatujafika huko, lakini tunaweza kutoa jitihada, nguvu zetu, fikra katika kuweza kuhudumikia jamii. Hii ni Alfatah TV Online, kipindi hewani ni Sema Nasi, kinakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua. Asante mlezi wangu, nashukuru sana.
Asante sana.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.